Mtoto wangu na mjukuu wangu, watu wawili tu.
Ndiyo mama.
Sasa naona
Mtoto wako ana miaka mingapi?
sielewi ba, nimesahau.
Mkubwa, si ndio?
Eh,
Anafanya shughuli gani?
Analimaga
Mkulima.
Na kufanya kwenye.
Wewe unaitwa mama nani?
Naitwa Bibi Msafi.
Bibi Msafiri.
Eh.
Sasa bibi, unataka tukusaidie nini?
Kuishi na watoto nashindwa.
Mtoto mkubwa kabisa mpaka amezaa wajukuu, unashindwa kuishi naye?
Eh.
Kwa nini?
Hanitaki, anasema niondoke pale.
Anakufukuza?
Eh.
Mwanao wewe mwenyewe?
Eh, na yule mjukuu wangu wawili, watu wawili hao wananifukuza.
Wako hapa kwenye mkutano?
Sielewi kama wapo.
Anaitwa nani mtoto wako?
Angelica Sichongolo.
Angelica.
Eh.
Angelica, njoo hapa. Yupo hapo? Eh? Yupo? Mwenyekiti wa mtaa, mtaa wako unaitwa mtaa gani?
Naitwa mtaa wangu nani?
Mwenyekiti wa mtaa, hebu nisaidie. Kweli mtoto anamfukuza mzazi nyumbani?
Mama Yusufu.
Eh? Eh, mama. Unaitwa nani? Mwenyekiti wa mtaa gani?
Naitwa Rukia Shabani, mwenyekiti wa mtaa Nyamuhanga B.
Ehe.
Hili analolisema huyu mama sina uhakika nalo. Kwa sababu sijawahi kufika.
No, Hajawahi kuja kwako.
Kweli hajawahi kufika.
Bibi, ulishawahi kwenda hata kwa uongozi wa mtaa?
Sana na wamebadili sana, na mwenyekiti alikuwa Mchembele. Sasa wakasema yuko Mama Yusufu. Sasa sijawahi kumtambua.
Haya, Mama Yusufu huyo Angelica unamjua?
Ndio namjua.
Namba yake ya simu inapatikana?
Namba yake kwa sasa sina.
Sasa sio watu wako hapa mtaa nini wanaweza kuifahamu. Mwenye namba ya simu ya Angelica ni nani hapa? Atusaidie. Hebu itafute hiyo namba mwenyekiti. Kaa na mama pembeni. Umpigie huyo Angelica, mwambie aje hapa haraka sana atuambie. Haya, tuendelee.
Asante mheshimiwa.
Ngoja, naambiwa yule mama amefika, tulimuita Angelica. Yuko wapi? Yule Angelica alikuwa analaumiwa kwamba anataka kumfukuza mama yake. Angelica, karibu mama.
Mimi kweli sijamfukuza.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Angelica Chongolo.
Yule bibi yuko wapi? Bibi njoo bwana. Letee na kiti chake hapo. Haya, niambie dada, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Angelica Chongolo.
Huyo ni nani yako?
Huyu ni mamangu mzazi.
Mama wa kukuzaa?
Eh.
Anaishi wapi?
Anaishi kwangu.
Nyumbani kwako?
Eh.
Ehe, shida nini sasa?
Mimi kweli mpaka nakuja kustaki hapa na shangaa. Kweli kabisa namtunza toka muda mrefu, mimi yuko mikononi mwangu. Sasa kwa nini amekuja kustaki hapa kwamba
Na yeye anasema kwamba umemwambia kwamba aondoke nyumbani.
Sijawahi kusema hata siku moja.
Kweli?
Nahakikisha kabisa mbele ya Mungu.
Hebu mpe bibi hapo. Bibi, mbona Angelica anakataa?
Mwenzenyu, kitu cha kwanza ninaendaga shambani, nilimtuma mtoto wake akanunue mbolea. Alipoenda kununua mbolea akaleta ile mifuko miwili. Nikaenda kukushia siku ya pili hiyo. Siku ya tatu nilienda kukushia. Siku ya nne nikarudi nikaona tu 4,000 tuko nilipokaaga ninamgawia hela enda kaninunulie tu mbolea hiyo. Sasa nikashangaa, wewe mtoto, mbona hizi 4,000 hizi zimetoka wapi? Mimi mbona asubuhi sikuchambua hela? Akasema hapo, akabaki akafanya hivi tu.
Mjukuu.
Sio mdogo mkubwa tu. Sasa ninapowauliza wote wakasema, hey, hatuna habari hiyo sisi. Tulikwambia muda mrefu ondoka hapa na uongo wako. Hela zile wamenyanyua alichupa wote.
Hela zako?
Nilizorudisaka ninapogawia 50,000 naenda kanunue mifuko ya mbolea. Ehe. Sasa zile nikarudisha nikasindia mule mule. Na nilichosindiaga natoka kuchimba viazi na usa nalimaga kuruana. Watu wengi wanainijua kwamba mimi nalimaga viazi tu. Sasa nakujaga nasindia tu, nimechoka ninasabiaga sa nini? Sasa nikaona
Kwa hiyo unauza viazi unaweka hela kwenye chupa.
Alinipa mwenyewe chupa yake.
Chupa ya chai.
Lichupa likubwa tu wekeaga humu, usiwekage mwenye nguo sitakula panya.
Kwa hiyo ukakuta chupa lote halina hela.
Aminyanywa yote na chupa haionekani. Imebaki ile lita 4 niliyoweka ndani.
Ndio.
Sasa
Ehe, kachukua nani sasa hela hizo?
isu sere wake wao wamerudisha, wamefunga vile vile mlango.
Wamefunga vile vile.
Mlango.
Ehe.
Sasa nikashangaa kule chumba cha pili ndani, nikaona mlango huku tofauti tofauti. Nikaangalia nguo zimeshambuliwa. Kuna siku mimi namenya karanga pale, niende nikaongezea kule. Yeye amekaa pale, mjukuu wangu huyu akasema, he, kuna wengine wanawekaga majerani mafurushi ya kunde ya maharage fungu la kitanda. Nikasema kama hapana mtoto lazima upange upande hii hapa upate nafasi ya kupita pitaga. Akasema hapo hiyo mjukuu wangu sio mdogo, mkubwa.
Sasa kwani mtoto wako yeye amekufanya nini sasa?
Nilimwambia akasema ulikuwa una fedha ngapi? Si ulijenga nyumba, ungekaa pango hapa. Akabinua na mdomo kabisa. Akasema ulikuwa una fedha ngapi? Sasa nakuta mpaka leo hii bado natukana. Nikichelewa kulima huko mpaka leo hii, mwaka huu wa pili. Nikichelewa kulima huko wanaanza kunitafuta. Nikawauliza, mnanitafuta wa nini mimi mwenzenu? Mbona mlisema niondoke hata
Uliondoka nyumbani kwa hiyo?
sijaondoka mimi nang'ang'ania kukaa pale pale. Sasa nitakaa wapi?
Kweni lakini bibi, mbona mtoto wako anakataa, anasema hajakufukuza?
Sasa kama anakataa, mimi naomba Mungu na yeye amsaidie na mimi anisaidie basi. Ila nikienda shambani asinitafute.
Ukienda shambani anaanza kutafuta.
Sasa aniache nipotee kama tulivyopotea hela.
Kwa hiyo ukichelewa shambani anaingia uchungu.
Wanaanza kunitafuta.
Ukirudi nyumbani hawakutaki.
Hawanitaki kabisa niishi mle ndani.
Haya, dada umemsikia mama. Hebu mpe dada. Anasema nyinyi akiwepo nyumbani mnamfanyia figisu. Figisu, figisu, figisu. Akienda shamba akichelewa pressure, mnaanza kumtafuta. Ikoje hiyo?
Kweli mimi huwa namtafuta kwa ajili ya nini? Nafikiri labda atakuwa amekwama huko kwa ajili anashindwa kutembea.
Si ni mama, lazima sasa moyo.
Lakini mimi sijawahi hata siku moja, hata hela hiyo naisema nilichukua mimi, si hatujawahi chukua hela. Nimeishi naye miaka mingapi mimi ningemfanyia kitu kama hicho?
Sasa inawezekana mtoto wako, huyo mtoto wako ana miaka mingapi?
Wala mtoto wangu wala mbona ndio aliyemjengea nyumba naye kaa yeye. Mimi hata balozi angekuwepo mbalozi wangu mmoja angesema, bibi mimi sielewi kwamba na miaka mingapi mwenyewe.
Bibi ana miaka mingapi?
Siwezi kukumbuka.
Sasa mimi nikuombe, kaa vizuri na mama.
Mimi nakaa vizuri, ndio maana nilimweka kwenye nyumba yangu, mimi nakaa vizuri.
Basi endelea kukaa vizuri na mama. Kwa sababu maneno anayoyazungumza haya ni mazito sana.
Kweli anaposema mimi kweli hizo hela hazikuibiwa kweli kabisa.
Sio hela hizo anazosema kwamba basi siku moja nipotee na nini, ni maneno mazito sana kwa mzazi.
Lakini kweli samahani kabisa kweli sijawahi kukitenda kitendo anavyovisema vyote hivyo, hamna samahani.
Lakini wewe unaona kabisa kwamba anayosema sio kweli.
Anayosema sio ukweli, mbona mara nyingi tu tunaenda kwa balozi, ananisaki kwa balozi, naenda kwa balozi, naenda tunaenda tunaelezana kila siku.
Sasa wewe unaona tatizo ni nini?
Mimi tatizo kweli hii hizo hela za mzee kama siwezi kuiba.
Sio hela. Wewe unasema mama tatizo ni nini? Uzee au ni nini?
Tatizo jamani, na nyinyi mnaona kama mnaelewa. Mzee akiwa na maneno, akiwa mzee lazima awe na maneno mengi. Kweli hakika kabisa mimi sijaiba hizo hela.
Kwa hiyo wewe lakini mama yako unampenda safi kabisa.
Nisimpende mimi, ndio maana nimemweka nampenda.
Haya basi, hebu mpe mkono mama, mchukue hapo basi muende. Kakae naye vizuri sasa. Bibi, unasemaje tena?
Naomba nirudie. Kwa nini yeye alinipa chupa yeye mwenyewe akasema niwekege hela? Ile hela si mwenye kitambaa sifurushi vitatu.
Uliweka shilingi ngapi?
Ninacho sijua kabisa. 350,000 nyekundu nyekundu tu. Zile nilizosindiaga tulichupa yote walinyanyua. Ile si mwenye kitambaa sifurushi vitatu nilizikuta mule mule mwenye lita 4.
350,000.
Ile zingine nilizosindiliaga tu bila kusabia. Hizo sizitambui.
Yaani hizo ambazo hizo unazozijua 350,000.
Jamani.
Ulizoshindilia bila kuhesabu uzijui.
Sijui sababu nilionaga nimechoka nafika nasindilia tu. Sasa wanarudi wananitukana chupa alinipa mwenye niwekeage.
Haya, ngoja kidogo.
Ile mtoto wake tena akasema yeye mbona mafurushi ya ina mahindi.
Kwanza.
Sasa mimi nikagundua, hebu nikaangalia hela zangu. Nikakuta peupe.
Nikakiona kile kitambaa nilikifunga vitambaa na nifurusu vitatu siku pale pale. Sasa jamani, walinipa mawazo wao wenyewe, hata kutembea niliona nitakisumbua. Sasa naona bado wananifukuza. Yuko mdogo wake, yuko mdogo wake. Kama yeye anakata amuite. Sasa mi heri mi wanifukuze niishi polini.
Ule mtoto wake. Haya.
Naomba kabisa.
Hebu naomba yule mwenyekiti wa mtaa, yule mama yuko wapi? Muite huyo mtoto wake na huyu mama. Nyie mnasema huyu bibi amezeeka, lakini maneno anayoyazungumza sio ya kupoteza kumbukumbu. Mbona yamenyooka? Yule kijana yuko wapi? Wewe ndio ile kesi ya bibi. Sasa mbona bibi mmemweka mbali? Msogeze bibi karibu bwana. Bwana unaitwa nani?
Naitwa Msafiri Mnonei.
Msafiri Mnonei.
Ndio.
Huyu ni nani yako?
Huyu bibi yangu.
Sasa hapa bibi amekutuhumu. Amekutuhumu. Kuna dumu analowekaga fedha. Yeye ni mfanyabiashara wa viazi na wananchi wote wanakiri huyu ni mfanyabiashara wa viazi. Fedha zake anaziweka kwenye dumu, kakuta dumu jeupe, na wewe ndio umepiga fedha zake 350,000 na zaidi.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hilo jambo sio kweli, kwa sababu bibi alikuwa anaishi sehemu za kupangapanga. Mimi nikamuonea huruma, nilipoweka kibanda changu nikaenda nikamchukua nikamleta. Na mimi muda mwingi huwa sishindi nyumbani. Hiyo kesi sio kweli.
Sasa aliyeipiga hela nani?
Mimi mwenyewe sielewi kwa sababu huwa sishindi nyumbani.
Hilo swala lakini umewahi kulisikia?
Yeye alinilalamikia mimi kwamba ameibiwa. Nikasema bibi, mbona milango haijavunjwa, pako salama? Wewe umeibiwa kwa mtindo gani? Mimi mwenyewe nikaanza kupata mashaka. Mlango umefungwa, milango yote, mlango wa mbele
Mnajua nyinyi, ngojeni niwaambie sasa. Mlango haijavunjwa.
milango haijavunjwa.
Na yeye ana chumba chake pale.
Yeye ana sebule, ana chumba.
Na mama naye anakaa hapo hapo.
Mama anakaa nyumba ya juu,
Na wewe
mimi nakaa nyumba ya juu pamoja na mama.
sasa hiyo hela yake imepigwa vipi? Bibi, ulikuta mlango umevunjwa? Hebu mpe bibi hapo.
Sikukuta umefungwa, umefunziwa.
Umevunjwa.
Nilikuta umefungwa hivi vile. Alafu nikashangaa hizi hela 4,000 hizi zimetokea wapi?
Wewe ulipoondoka ulikuwa umeufunga mlango na kufuli.
Nimefunga vizuri kabisa, na ile siku hiyo mpaka siku tatu sijafungua hela, niseme niangalie hela zilipo. Nikakuta nikashangaa hela zinaonekana sebuleni 4,000.
Nani mwingine anaingiaga nyumbani kwako?
Hamuna, peke yangu anaingiaga na yeye mwenyewe chumba kingine wanawekaga vyombo vya kujengea. Anaingiaga chumba.
Sasa wewe kwa nini unahisi huyu bwana amechukua hela yako?
Sababu nilimwambia mwenyewe nikasema, be mzee, hadithi ulio ni hadithi ile, ukasema fungoni wanaweka mapetu petu na magerani. Kwa nini kwenye kitanda cha kulala? Nikasema be, kama hapo hapana mtoto lazima niweke tu nipate nafasi ya kulala.
Kwa hiyo yeye alikuwa anakuambia kwamba uvunguni mwako umeweka magaloni.
Ehe, ndio nikasituka.
Alipaonaje uvunguni?
Ehe, nikasituka haya magerani na mafurusi ya maharage.
Hapo sasa bwana ndio tunapotaka kujua.
Alafu mama yake
Ngoja kwanza bibi.
Sikuwahi kumwambia hilo swala, na mimi nilimpa ile nyumba ya chini yote akae yeye akiwa anafunga mlango wake.
Mbona anasema ulimwambia ile hadithi kwamba kuna makorokoro kule chini?
Haufungi. Sikumwambia mimi, sikumwambia
Nani alimwambia sasa?
mimi, sikumwambia hilo swala.
Bibi, nani alikwambia hiyo hadithi hiyo?
nilikaa kama pale, yeye amekaa hapa, akapigaga hadithi yeye mwenyewe, akaanza hadithi hadithi.
Nani? Nani huyo? Hebu niambie.
Huyu mwenyewe mimi menya kalanga na yeye ana kazi yake hapa.
Huyu kijana.
Akasema makorokoro fungoni ya kitanda bibi, mtu anaweka fungoni. Mimi nikashangaa nikagutuka. Leo hili inaponiuma nikamwangalia, nikachomoka nikaenda kuangalia. Nikakuta kile kilitaini nilichoweka lichupa lio nipaka mama yake kwamba niwekeage hela.
Wewe bwana wewe.
Kumbe wenzangu walisemaga niwekeage hela mwenye chupa.
Ah, unajua mimi nitawakabidhi polisi hili jambo afu litakuwa gumu.
Nikasema
Nataka uniambie ukweli. Najua nitawakabidhi polisi jambo litakuwa gumu. Wewe sema tu ukweli. Hayo makorokoro uliyaonaje?
Mimi nimekubali kwamba lolote litakalotokea kwangu sawa.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Usiseme hivyo. Wewe hayo makorokoro uliyaonaje?
Mimi sikumwambia kuhusu habari hii ya makorokoro. Sikumwambia kuhusu habari ya makorokoro mimi.
Kuhusu hela kupotea?
Yeye ndio aliniambia kwamba hela yake imepotea.
Kwa hiyo wewe unajua kwamba bibi kapoteza hela.
Kwa sababu gani? Mimi ndio mwenye nyumba, ilibidi anitaarifu kitu chochote ambacho kinatokea, anatakiwa.
Wewe unahisi nani kachukua sasa? Maana unakaa pale kwenye eneo lile wewe, bibi na mama.
Ehe. Sijui ambaye yoyote yule ambaye amechukua, mimi sielewi. Na je, ni ukweli amepoteza pesa?
Mama, kabla sijaenda kwenye hatua nyingine mniambieni jamani, ni vipi?
Kama anasema hizo hela zimepotea, mimi naomba nimlipe hizi hela huyu bibi huyu. Anaweza sema 300,000 na ngapi?
Sio bibi, si mama yako?
Hata angesema mamangu. Sasa naomba nimlipe hizo hela hizo. Nimlipe kama kawaida anaona mtoto wangu alichukua, nimlipe hizo hela. Amesema 300,000 na ngapi?
Anasema 350,000.
Mimi nitamlipa. Hata kesho tu, kesho tu saa 2 mimi nitamlipa.
Saa 2 asubuhi.
Mimi nitamlipa.
Lakini sio sasa kwa chuki.
Ila kweli, sio kwa chuki. Kweli kabisa kama nikimlipa hizo hela, mimi nitaondoka, abaki yeye, hii nyumba sio ya kwangu mimi. Maana tutasingiziwa kingine, sio hikyo tu.
Lakini mimi naomba nikuulize dada yangu swali moja.
Tutasingiziwa kingine.
Wewe twende taratibu.
Tunaenda taratibu.
Ni kweli wewe huyu bibi mama yako alikulalamikia kaibiwa hela?
Analalamika mara nyingi tu, analalamika hata kwa balozi mara nyingi mpaka anasema tukahukumiane mimi nimlipe hizo hela. Nikasema mimi siwezi kulipa, sielewi hela kama kuna mtu kweli alichukua. Lakini kwa kusema mpaka anafikisha hapa, mimi naomba hizo 350,000 nimlipe. Nimlipe kama naona yeye kama mimi ni mtoto wake, mimi nitamlipa hizo hela kesho asubuhi.
Bibi unasemaje? Bibi unasemaje?
Mimi naomba nirudie nyuma tena.
Ehe.
Nilipolalamika hivi wakapiga simu kwa dada yake Dar es Salaam, kwa mwanake wa huyu huyu mama, mjukuu wangu, dada yake wa huyu.
Ndio.
Akaja mbio mbio akasema, bibi asante, nimefika hapa, umeibiwa nini? Nikasema mwenzio nilichimbaga viazi ninakulimaga na narudi nimechoka, nasindilia tu chupa hii alinipa mama yako, akasema niweke yake mwenye chupa nisiweke mwenye nguo. Anakuja anaomba chenja, anaonaga nafungua mwenye nguo, samahani panya sitafukua sitakatakata hela zote. Nikasema alinipa yeye mwenyewe mama yako. Sasa wanarudi wananitukana, wanasema niondoke, na mimi nimeogopa maneno kwa watu kwamba wao waliniibia hela. Nikasema haya sasa, nikitaka kuondoka mdogo wake wa huyo huyo yuko Dar es Salaam huko na dada yake. Wanasema sisi tunaomba baki hapa hapa, utaenda wapi? Utaenda wapi bibi yetu?
Sawa.
Tumekuweka wewe sisi hapa.
Sasa we
Sasa akasema yule mjukuu wangu wa kike, hizo hela zote nitakuja kulipa mwezi fulani. Nikanunikaga nikasema be, bwana naanza kulima nyanya sasa nitatumia nini hela mnipe? Ninamuomba kwa simu, nimeomba kwa dada yake yuko Igumbilo huko.
akakupa.
Amekata. Akasema yeye nitakuja sisi siku hizi tena. Yeye ninapoomba simu kwa yeye tupigiane na yule anaponijibu, nikasema mbona hela zangu ananichelewesha? Akasema kwa nini unamsemesha dada yangu alete hela hizo hata kulipa ng'o huyo huyu mjukuu wangu, na wanazidi kunitukana tukana, mwenzenu sipiki chakula nini jamani. Hata wengine wanaelewa sana, huwa nafika nalala nje, pengine narudi kama saa hizi jamani.
Haya, sasa uko tayari wakulipe hela zako?
Mimi aje yule wale watoto wale wa Dar es Salaam waliniingiza mule ndani nikae mimi nilikataa.
Uko tayari wakupe hela zako?
Wakirudi wale watoto huyu mimi hawezi kunilipa, ataniua.
Huyu anataka kukulipa mwanao huyu hapa.
Warudi wale watoto wawe tuwe pamoja, ndio wanilipe.
Wewe unataka wale waitwe.
Waite tuwe pamoja waliponiwekaga mule ndani.
Haya, yuko wapi afisa maendeleo ya jamii? Afisa ustawi wa jamii yuko wapi? Na kukabidhi hili jambo. Wapigie simu hao wa Dar es Salaam. Bwana, una namba yako, una namba dadako akupe. Mama akakubali kulipa, lakini nataka mimi amani. Sitaki visasi. Kwa hiyo naomba kaa nao pembeni. Chukua mawasiliano ya yule wa Dar es Salaam, mpigie, bado muda upo, tunaendelea hapa. Muulize hiyo story imekaje na kama kweli yuko tayari kuzitoa hizo fedha kama alivyosema. Lakini la pili, muelekeze bibi sasa namna nzuri ya kutunza fedha, sio tena ya kwenye dumu. Funguliwe akaunti, aende benki, akitaka kuchukua hela anaenda kuchukua Benki, kwa sababu anaonekana ni mfanyabiashara wa viazi na bado ataendelea kuhitaji fedha na hela itaendelea kuzunguka. Na nyinyi niwaombe msiweke visasi kwenye nafsi zenu.